Lazima utawale.
You must possess.
Kwa jina, naomba muinue mikono mwelekeze kwa watoto hawa.
In the name, lift up your hand and lay to the children.
Baba, nawabariki watoto hawa.
Father, I bless these children.
Kila mtoto aliyeletwa abarikiwe.
Every child who was brought to be blessed, I bless them.
Ninambariki, atakuwa baraka.
There will be a blessing.
Nyinyi watoto mlioletwa, napokuwekea mkono wenye mafuta ya upako, kila nira zitaharibiwa, uchawi na uganga, na kuweka wakfu.
You children that you are brought here, when I lay hand of anointing oil, every yoke will be destroyed. Witchcraft and witch spirit and sorcery, I consecrate you.
Utakuwa wakfu mikononi mwa Bwana.
I consecrate you in the hand of the Lord.
Utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu, nawe utakuwa mkuu mbele za watu, na utakuwa baraka kila mahali, na utakuwa furaha kwa wazazi wako, kwa taifa, utakuwa furaha kwenye nyumba ya Bwana, na utakuwa mtoto wa baraka.
You grow pleasing God and human beings, and you'll be mighty before people, and you are blessing everywhere. It will be joy to your parents and your nation. You'll be a joy to the house of the Lord, and you'll be a child of blessing in the name of Jesus.
In Jesus name. Elekeza mikono kwa ajili ya watoto hao.
Mtume, nilikuwa naomba ni
Stretch your hand towards you.
Alpha.
Una ushuhuda tupe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nimebanwa kizazi.
Ulikuwa umefanya nini?
Nilikuwa nimebanwa kizazi.
Ulifungwa kizazi.
Yes.
Aha, kwamba hutazaa.
Yeah.
Okay, tuambie.
Kwa hiyo baada ya miaka 5 nikawa sijapata period. Nikawa nakuja hapa kwenye maombi kwa ajili tu ya biashara zangu. Mungu akanionyesha miujiza, nikaanza kuona bleed. Baada ya mwezi wa 7 mwaka jana nikapata ujauzito. Nikaja hapa nikatoa ushuhuda Mtume. Ukanishika tumbo. Baada ya hapo nikarudi nyumbani. Baada ya wiki nikaanza kuumwa, kutoa period, natoa kama kawaida. Baada ya hapo kwenda hospitali Muhimbili, wakaniambia inabidi tukuweke bed rest kwa sababu kondo la uzazi la mtoto liko mbele ya mtoto. Kwa hiyo nikawa nimewekwa bed rest pale baada ya miezi 3. Mwaka huu mwezi wa pili Mtume ulipotoka Mbalizi, nilikuja hapa, Mama Dani ambaye ni nesi aliniona tu akaniambia nakuona kama unaumwa.
Ndio. Ndio.
Akaniambia kwa nini usije kwa Mtume akakushika hata hilo tumbo? Kweli nakumbuka Mtume nilikuwa nimekaa pale. Ukauliza huyu tatizo ni nini? Mama Dani akasema huyu ana tatizo ya placenta. Mtume ukaagiza vijana waninyanyue. Alikuwa siwezi kwa sababu nilikuwa natembea na uba, siruhusiwi kutembea.
Placenta ilikuwa na shida gani?
Ilikuwa mbele ya mtoto.
Ilikuwa?
Mbele ya mtoto.
Yaani imemtangulia mtoto.
Yes.
Okay, tuambie.
Ukaniombea Mtume. Wakati unaniombea, kabla hujaniombea nilikuwa nikija hapa nilikuwa na kitu kizito mbele ya kizazi. Kwa hiyo uliponishika lile tumbo, Mtume huwezi kuamini, uliniuliza unajisikiaje?
Ndio.
Nikakwambia najisikia wepesi.
Ndio.
Ukaniambia nenda utajifungua salama na mtoto atatoka salama. Huwezi amini Mtume, baada ya kufanyiwa operation ilitumia masaa 2, madaktari hawaoni placenta mahali ilipo.
Aha.
Nilitoa period sana, nikabakiwa na damu 5. Nina mashahidi wako hapa nimekuja nao kwa sababu walikuwa hawaamini madhabahu hii.
Ndio.
Baada ya hapo madaktari wakataka nijazie damu, nikamwambia hapana, naomba niacheni, nina maji ambayo yanaweza kunitibu damu ikaongezeka. Nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani, nikatumia maji na mafuta mpaka damu imerudi ipo 13 Mtume, kutokea damu 5 Muhimbili. Kwa hiyo katika kuumwa kule nikiwa nyumbani, maji yakajaa mwilini.
Ah. Ndio.
Maji yalituama mwili mzima. Nikasema hapa sasa ilobaki ni kuomba na kunywa maji na mafuta. Kweli huwezi kuamini Mtume, baada ya wiki, maana sasa hivi tuna mwezi na mtoto. Baada ya wiki maji yalituama yote na sikujua kama yalitokea wapi yakaenda wapi. Damu ikarudi kwenye mwili wangu. Ndio maana nimesimama leo natangaza ushuhuda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesumbuka sana tumbo kwa muda mrefu. Nimehangaika sana kwa waganga kienyeji mpaka hospitali. Baada ya kuja hapa mwezi wa pili, nilikuwa hapa sipajui, kanileta dada yangu. Kuja hapa mwezi wa pili, nikarudi nyumbani mwezi wa pili huu tarehe 11 nikaenda hospitali, nikawa na uchungu. Nikafika kule uchungu upo, lakini kujifungua haiwezekani. Nikarudi nyumbani.
Jesus.
Baada ya kuja hapa nikapewa mafuta na maji, nikanywa mafuta na maji. Nikaenda tarehe 12 nikazaa mtoto huyu hapa.
Pigia Yesu makofi.
Right now is our To